Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba ata ala qaumin yazra'una fi yawmin wa yahsuduna fi yawmin. Wakati anakwenda kwenye safari yake alipita sehemu akawakuta watu. Watu wale walikuwa wao wanalima siku hiyo moja, wanapanda na wanavuna siku hiyo hiyo moja. Yaani siku moja mtu analima, anapanda, anapalilia, mazao yanakauka, yanakomaa na anavuna siku hiyo hiyo moja. Lakini cha ajabu ni kwamba kulama haswadu ada kama kana, kila yale mazao wanavyovuna basi yanarudi kama vile yalivyokuwa kabla hayajavunwa. Maana yake huyu mtu ukiangalia haraka haraka, ilikuwa kazi yake ni kulima katika sehemu chache ya ile siku. Baada ya hapo yeye anaendelea kuvuna kila siku na kila muda, kila anavyovuna kinarudi vile vile. Maana yake sijui hata kama shamba lenyewe analimaliza anachokivuna, kwa sababu ukikata kimerudi vile vile, maana yake humalizi hata kile ambacho unachokivuna. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa haelewi alichokifanya, ikabidi amuulize kiongozi wake wa msafara Jibrilu alayhi salam, ma haula, watu gani hawa ewe Jibrili? Jibrili akamwambia, haulai almujahiduna fi sabilillah, hawa unaowaona wanalima na kuvuna na kila wakivuna imerudi vile vile, hawa ndio mujahidina katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mujahidina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaongezea ujira wao na malipo yao zaidi na zaidi ya wema mpaka inafikia 700. Hawa ni mujahidin, neno ambalo leo katika ulimwengu tuliokuwa nao, baada ya kuwa neno zuri limechukuliwa likawekwa kwenye boksi vizuri, lakini nje ya boksi lile badala ya kufungwa karatasi zuri linalovutia limepakwa ima ni kinyesi au chochote kile kitu ambacho kila mmoja akikiona anakataa hata kukisikia wala kukiangalia, hataki kabisa. Yaani leo mtu ukimwita wewe mujahidina, inawezekana pengine mtu akakuchukulia jiwe akakupiga nalo, maana anaona kama vile unamtafutia dhahama ili apotee kwenye maisha haya ya ulimwengu. Lakini tunaposema mujahidin, mujahidin ni watu ambao wanaofanya juhudi hasa ya kuifanya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iendelee. Yawezekana juhudi akaanza kujifanyia yeye mwenyewe, kwa maana anahitaji kila pengine kipindi cha swala asali, kama ni sadaka atoe, aishi vizuri na wazazi wake na mengineyo, na jamii yake pia aishi nayo vizuri. Anajitahidi kwenye kazi zake na kwenye kila jambo kuhakikisha kwamba yanakwenda sawa. Mujahidin. Na hapo wanaozungumziwa ni wale ambao mapambano yao, juhudi zao ni kwa ajili ya kutaka dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ibakie. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunatakiwa pia hili tuwe nalo. Ndugu yangu Muislamu, haya ndio yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaandalia, na tunayafahamu, wama indallahi khairun lil abrar, yaliyopo kwa Allah aliyoyaandaa Allah kwa ajili ya watu wake wema ni bora mno. Kila kile ambacho kizuri unachokifikiria wewe kumwandalia unayemwandalia, awe mke wako, awe mume wako, awe mzazi wako, awe mtoto wako, awe atakavyokuwa, lakini anachokiandaa Allah kwa ajili ya watu wema ni bora zaidi, tena ni chenye kubaki. Hawa aliwaona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi na wewe pia kama tunahitaji hiyo, tuwe ni katika wale ambao tunavuna na tunalima na kuvuna, basi ni wajibu wetu kujitahidi na kuongeza juhudi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuhakikisha dini ya Allah inabaki. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya ya Baihaqi na Ibn Jariri kutoka kwa Abi Sa'id, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari yake, miongoni pia mwa matukio, ata ala qaumin turdhahu ruusuhum bisakhra, alipitia au alipita kwenye kundi la watu, kundi ambalo wao walikuwa, alipokuwa anawaona vichwa vyao vilikuwa vinapondwa na mawe.
Vichwa vyao vinapondwa na mawe, sio kijiwe, jiwe. Lakini cha ajabu ilikuwa hivi, kullama rudhikhat adat kama kanat, kila kichwa kinavyopondwa kikishapondeka kinarudi kama kilivyokuwa mwanzoni. Wale kule walikuwa wanavuna, kila wakimaliza kuvuna imerudi kama ilivyokuwa, maana yake wanaendelea kupata faida. Hawa kila wanavyopondwa kichwa kikipondeka kinarudi kama kilivyokuwa, maana yake mateso na adhabu na matatizo yanaendelea kwa wao. Mtume akawa anashangaa, wale kule mambo yao mazuri, hawa mambo yao mabaya, ni watu gani? Akamuuliza mwalimu wake, kiongozi wake wa msafara Jibril, ni watu gani hawa ewe Jibril? Jibril akamwambia, hawa ni watu katika umma wako, hawa ni watu katika umma wako. Lakini watu hawa sifa yao wao, alladhina tatathaqalu ruusihim ani salati almaktuba, hawa ni watu ambao vichwa vyao vilikuwa vizito kutekeleza swala za faradhi, vichwa vyao vizito, ima havielewi, ima vinajisahaulisha, ima vinaona hakuna umuhimu na uzito wa jambo hilo. Sasa haya ndiyo ambayo wanayofanyiwa. Ndugu yangu Muislamu, hebu angalia hawa ambao ruusuhum, vichwa vyao ni vizito kwenye kutekeleza ibada ya sala, lakini hebu waangalie hawa namna wanavyoishi maisha yao wakoje. Hawa ni watu ambao uquluhum wa ruusuhum allati tahtarimu kulla maw'idin bashari. Hao ndio watu ambao ni mahodari, akili zao, vichwa vyao kila wakati wako makini kuhakikisha zile ahadi walizowekeana na binadamu wenzao wanazitekeleza na wanaziheshimu. Muda wa kuwa ahadi hizo yuzidu min rasidiha wa yuzidu min maliha, muda wa kuwa ahadi hizo walizowekeana zinaongeza kipato chao. Mtu akiwekeana ahadi na mwenzake ya kuongeza kipato, e bwana, baadaye uje nitakupa 2000, kazi yangu umeifanya, malipo yake kesho kutwa nitakupa 5000 yako, sijui kesho kutwa bwana ndio uje uvune yale mapera pale, sijui kitu gani. Angalia mtu anavyokuwa makini kuhakikisha ahadi ile haisahau. Kwa nini? Kwa sababu anajua kipo kinachoongezeka kwenye pato lake. Ni mtu ambaye takhruju mubakira wa taudu fi akhiri saati al-layl, anatoka mapema mno nyumbani kwake, anarudi usiku mrefu nyumbani kwake, na wala hasahau vile vyote alivyovipangilia. Lakinaha tansa mau'idaha ma'a Allah, lakini yeye wakati huo huo anasahau ahadi zake alizowekeana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ahadi alizowekeana na Allah anazisahau. Amesahau kuwa anatakiwa kwa siku amsujudie Allah subhanahu wa ta'ala mara 5. Anayafanya aliyoyafanya. Lakini ukiangalia tukio zima hili la Isra na Mi'raj, lenyewe lilibeba ujumbe mzito na lilibeba jambo zito ambalo lilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kupewa kule ibada ya sala. Yote aliyokuwa anapewa Mtume alikuwa huku duniani kupitia Jibrilu alayhi salam, lakini sala ilikwenda kufaradhishwa akiwa mbinguni bila ya wasita, bila kupitia Jibrilu alayhi salam. Vipi leo watu namna walivyo wazito kwenye ibada hii ya sala?